Leo tumeshiriki katika bonanza hili la michezo ambalo limeandaliwa na Kibene Jogging Club na kuhusisha klabu za jogging kutoka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Katika nasaha zangu nimewasihi kwamba pamoja kwamba michezo ni afya, inajenga umoja na ujenga na udugu, tutumie fursa ya hivi vilabu vyetu kwani kujijenga kiuchumi. Na nimewaambia kwamba serikali imetoa fursa ya 10% kwa kina mama, vijana na walemavu, na sisi kama jamii tulitaka kuona kwamba tunaitumia fursa hiyo vizuri, na klabu hizi za jogging zinaweza zikanufaika na hizi fedha kwa utaratibu mpya ambao serikali inakwenda kuandaa. Kwa hiyo nimewasihi wajaribu vile vile pamoja wanapokuwa wanafanya michezo yao kutafakari na hizi fursa nyingine, na sisi kama viongozi katika ngazi ya wilaya tutawashika mkono. Lakini sambamba na hili, kwa njia ya kipekee sana ni wapongeze wadhamini wa bonanza hili, Magic Builders International Limited, kwa kuja kudhamini. Hawa ni wadau katika sekta ya ujenzi, lakini wameona kwamba washiriki katika masuala ya michezo hususan katika upande wa vijana. Na nimefarijika sana katika maeneo mawili ambayo wameagusia katika maongezi yao, kwamba moja, wanataka kuunganisha vijana ambao wako kwenye klabu za jogging kuhakikisha kwamba wanajenga afya, wanajenga umoja wao, wanajenga mshikamano na wanafanya mazoezi kwa ajili ya kujenga afya njema. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu hao nao ni wadau katika sekta hii ya ujenzi, wanataka kuwaunganisha mafundi wajenzi katika wilaya yetu ya Kigamboni. Sisi wilaya ya Kigamboni ni wilaya ambayo inakuwa kwa kasi sana. Kasi za ujenzi ni kubwa sana. Na sasa hivi tuna miradi mingi ya serikali inayoendelea. Hivi tunavyoongea tuna miradi ya takriban zaidi ya bilioni 5 ya ujenzi ambayo inaendelea hapa katika wilaya yetu ya Kigamboni. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wajenzi, na wadau wetu hawa wa Magic Builders International wameona kwamba kuna umuhimu wa kuunganisha wajenzi wetu hawa wapate sauti, wapate nguvu na waweze kuweza kushiriki katika hizi tenda ambazo ziko zinaendelea, kwa sababu serikali imesema kwamba ujenzi wetu sisi tunatumia utaratibu wa force account ambao tunachukua hawa wajenzi wadogo wadogo na wao wapate fursa ya kushiriki katika maendeleo na kuweza kupata kipato. Kwa hiyo na mimi kwa njia pekee nawapongeza sana na tutawapa ushirikiano katika azma hii ya kuwaunganisha wajenzi wadogo wadogo katika wilaya yetu ya Kigamboni.
Majina naitwa Ismail Abdalla, ni mwakilishi kutoka kampuni ya Magic Builders nikiwa kama marketing managers. Tuko hapa leo kwa ajili ya kusapoti vilabu vya michezo ikiwemo kuwa wadhamini rasmi wa klabu ya Kibene Jogging ambayo inapatikana Kigamboni. Na huu kwetu sisi ni mwendelezo wa uwekezaji ambao tunaufanya katika mikoa mbalimbali, lakini tumekuwa tukidili sana na mafundi wa ujenzi kwa sababu bidhaa zetu nyingi ni bidhaa za ujenzi. Lakini kwa sasa tumewekeza nguvu zetu katika upande wa Kigamboni, na ukiachilia mbali kuwekeza katika upande wa mafundi, tunahamisha sasa nguvu katika kuwekeza pia katika hivi vilabu vya jogging ambavyo vinakuwa vikiendelea katika hii wilaya ya Kigamboni kwa kushirikiana na serikali. Serikali imekuwa ikitoa tenda mbalimbali, lakini pia vijana wa Kigamboni ama mafundi wa Kigamboni ambao wanajihusisha na masuala ya ujenzi wamekuwa wakikosa hizo fursa kutokana na kwamba wanakuwa hawapo katika umoja. Nitoe wito kwa vilabu vingine ambavyo viko wasisite kutufuata, tuko tayari kushirikiana nao, tuko tayari kutoa support ya 100%. Kwa hiyo hivyo nitoe fursa hii kwa vijana wenzangu ili tuweze kujikwamua kwenye hili swala zima la ajira.
Kwa majina naitwa Zakaria Mkundi, ni diwani wa kata ya Vijibweni, manispaa ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Siku ya leo tuna siku ya Kibene Jogging ambao nasema Kibene Day, kundi la mbio za pole ambao liko ndani ya kata ya Vijibweni. Mimi kama diwani wao leo nimeshiriki nao hawa vijana wakiwa na mdhamini mkubwa wenzetu wa Magic Builder. Kwa kweli mimi niwapongeze Magic Builder. Magic Builder ni taasisi ambayo leo imefanya jambo kubwa sana ndani ya kata yetu kwa support kubwa ambayo wameitoa, kwa sababu bila wao wasingeweza kufanikiwa wa vijana, walikuwa na changamoto kubwa sana. Sasa mimi niwaambie wana Kibene na wale wote walioshiriki leo kwenye hizi mbio za pole, huyu Magic Builder na anatakiwa aungwe mkono sana, apewe ushirikiano wa kutosha. Na sisi kama viongozi wa kisiasa na viongozi wa kijamii tunawahakikishia kwamba tupo nao pamoja, tutaunga mkono.
Naitwa Siraji Ramadhani, mimi ni mwenyekiti wa Kibene Jogging. Basket na cheza michezo mingine tofauti tofauti. Leo kiukweli ni siku adhimu kwetu kwa sababu tumempokea mdhamini ambaye Ametuwezesha kama mnavyoona tumependeza, lakini pia tumepata vifaa vya michezo vikiwemo boxing glove, lakini pia kuna mengi makubwa ametuahidi. Tunaamini kupitia Magic Builders tunaenda kufanya mchezo wa jogging kuwa taasisi ya ajira. Hapo mwanzo tulikuwa tunafanya kama mazoezi mazoezi tu kwa ajili ya kujenga afya na kujikinga na maradhi ambayo hayaambukizi, lakini kwa sasa tunaona kabisa kupitia Magic Builders tunaenda kuifanya tasnia hii ya jogging kuwa ajira ndani ya Kigamboni. Labda nitoe shukrani zangu kwa siku ya leo, siku adhimu ya Kibene Jogging, maana bila Magic Builders naamini hili jambo lisingeweza kufanyika. Asanteni sana.